Viongozi wa kidini wamedirikiwa kukuza taaluma ya uandishi miongoni mwa waumini wao kama njia ya kuhifadhi maarifa, kuimarisha maadili na kuchangia katika ustawi wa taifa. Wito huo ulitolewa wakati wa uzinduzi wa vitabu kadhaa vilivyoandikwa na waandishi wa humu nchini jijini Nairobi. Waliohudhuria hafla hiyo walisema uandishi ni zana muhimu inayoweza kugeuza maisha na kuipa jamii mwelekeo chanya, na wakawataka viongozi wa kidini kuwa kwenye mstari wa mbele kukuza vipaji miongoni mwa vijana.
One of the book is The Wilderness Between Calling and Purpose. My second book is called Grace and Civility. Civility is about James 2:8, how we treat other people, not only Christians. So if we are believers, how do we treat other people in the marketplace?
I would encourage church leaders to encourage their members to write. Each and every one of us has a purpose that God has put in all of us. And some of this can actually come out when we express ourselves through writing.
So first of all, let me congratulate Dr. Nerea and also Reverend Moisio Joe. This is part of building the economy, but also re-engineering our moral fabric. Putting our ideas into books and availing them for readership is contributing to the reshaping of our moral fabric and building a better country.